Tena saundi ni babao. Bado mimi nakwenda kwa jina Falo DJ. Sasa niko na kapicha kapa bonge moja la picha nisha kwa advertise muda mrefu zaidi. Wasema picha inakwenda kwa jina Love Song of Illusion. Na sasa kumbuka iko chini ya Mgojosoni mwenyewe. Kwa usipate shida, usipate moto, ngoma itanyoshwa sawa sawa zaidi. Hii hapa ni episode ya kwanza tu ikichuma bomba zaidi malisawa. Na hii sasa hizi picha inasambazwa na kitengo Movies Online kwa 0686414059 na kusaidia kuweza kuipata kazi hapa nje na ndani ya Tanzaniano. Hebu twende kwanza tupate kama mwongozo kidogo. Wasema kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni jenerali mwenye tamaa sana. Baada ya kuona taifa linazidi kuongozwa na familia za watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kifedha, aliibuka na kudai ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu wanaotokea katika bloodline ya kifalme, hivyo anahitaji kuishika nchi, yani kuongoza kila kitu katika taifa, kutokana na kwamba anadai yeye ni chimbuko la kifalme, hivyo hakuwa na nafasi tena ya watu wenye fedha au wafanyabiashara waweze kuliongoza taifa. Baada ya kuibuka mnyabu mbuyu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sajo, ambaye alihitaji kutenga na kukonka the empire. Na hii sasa shida ilikuja sehemu moja tu, katika watu ambao walishirikiana nao sana kuhakikisha na kupambana kulitetea taifa. Miongoni mwa jenerali mmoja mkubwa sana aliweza kuhitaji kwenda kumwangamiza kwa sababu alitambua huyo ni kizuizi. Lakini baadaye shida ilikuja kuwa kubwa sana, kwa sababu kama alicheza sehemu ambayo hakutakiwa kucheza. Hii hapa picha ni bomba sana, wasema Love Song for Illusion. Na hii sasa ni katika mikono salama zaidi ya Mgojosoni mwenyewe. Hebu 0686 cheki hapo 41 40 59, endelea kupata burudani bomba sana. Lakini pia picha zetu tunaziandaa katika quality, hivyo unaweza ukacheki tu hata kwenye flat yako ya nchi 350 unaangalia kitu kikiwa peru zaidi. Hii hapa ni ya Mgojosoni. Wasema picha inaanza na bwana mdogo mmoja anafanya shughuli za stadi za kazi, siku hizi wanasema anachora. Na yeye pia babake ambaye anafahamika kwa jina la Sajo alikuwa pendezwa na hiki ambacho anafanya mtoto wake, hivyo alihitaji kwenda kumwangamiza, akidai ya kwamba yeye anatakiwa ajue siasa na upanga kwa sababu hayo ndio maisha yake akiwa kama Crown Prince. Hivyo hakuna sababu ya kufanya vitu vya kijinga tofauti na kile ambacho anaambiwa mwongozo babake nini afanye. Hata hivyo bwana mdogo kwa alikuwa mbishi, aliweza kukutana na mkurumbembe kutoka kwa mzee, aligongwa sana nyingi, lakini moja kwa moja upande wa pili kuna kabinti kadogo kanaongoza kitu kakijiona kama ni kajenero. Baada ya kumaliza kuwapiga wenzake, kalienda kunyanyua bendera kakidai ya kwamba kameshinda. Hai sasa kuna mnyabumbu mmoja bodyguard alimuita binti huyo kwamba ni muda sahihi wa kwenda kusoma. Halo. Lakini ukiwa hapo sasa inasikika taarifa ya kwamba General Yong Pyong Aki amerejea, ambaye ni babake na mtoto mdogo zaidi. Basi binti alifurahi sana wanampata nafasi ya kumwona babake pamoja na mamake wakiwa wamerejea katika vita na wakiwa wamerudi wakiwa salama zaidi. Mama alikuwa anamuhimiza sana mtoto wake aweze kusoma, lakini mtoto tayari alikuwa ameadapti tabia za baba, alikuwa anahitaji kutumia upanga tu. Lakini pia mzee aliweza kumpatia binti kisu kidogo sana, kudai kwamba hiyo ni simbo ya Asatai, wewe ndo ambaye utakuja kuwa jenerali mkubwa na mwenye akili zaidi baada yangu. Ilikuwa ni maneno ya mzee tu juu ya binti yake. Hii hapa song Love Illusion ya baba la baba. Huyu mwamba tulikuwa naye katika bichuno ile Slave Hunter ya Leader Again. Basi usiku wa leo mzee aliweza kumfuata kijana baada ya kumwadhibu sana. Anasema leo ndakwenda kufundisha namna ya kuwa mwanaume. Sijui kwa nini mzee anamaanisha kitu kama hiki. Lakini pia aliweza kushambulia nyumba ya yule general akidai ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao ni wasaliti wa ufalme, hivyo lazima alipe kwa kile ambacho anakifanya. Bodyguard alimpa taarifa general ya kwamba ameshaingiliwa hapa, ingekuwa ni vema aweze kuondoka. Lakini mzee baba alikuwa mbishi sana. General Park alihitaji kuonana na mnyabumbu.
Anasema nini ambacho kinaendelea? Hakuweza kupatiwa muda zaidi zaidi tu, ajikuta ameingia kwenye mikono ya mnyabumbu mwamba kuitwa Sajo, jamaa lenye tamaa madaraka. Nikamwambia ulikuwa hujui tu, hata mfalme tayari alishaangushwa, ila anaweza nikakupa ofa moja tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa zamani. Itakuwa vema kama utakubali kuwa mjumbe wangu, na hiyo itakufanya uishi maisha mema zaidi. Lakini kama utashindwa kuonesha kile ambacho nakitaka mimi, utapoteza kila kitu, hata binti yako mmoja. Mwanaume aliona sio mbaya, anambia anahitaji tufanye sparring. Basi aliweza kuchukua panga aweze kupambana na mtu huyo. Lakini mwamba alijikuta kama anaingia kwenye mkenge. Mambo alianza kuwa mazito zaidi, kwa sababu mwanaume alikuwa fiti zaidi. Lakini kama amezidiwa, kazi mmoja aliweza kumpiga panga General Paki, hiyo kumfanya aweze kupoteza nguvu. Na hiyo tukio likiwa linaendelea, mtoto aliweza kushuhudia yote, nani ambaye anamtendea unyama baba yake wakati wa usiku. Binti alia sana, lakini alikuwa na chaguo tu, ila alimwahidi mzee kitu kimoja tu, anasema sitakuja kusahau wakati huu, nakwambia hiki kile ulichokifanya leo, ipo siku nitakuja kukilipa. Baba aliamuru kwamba mtoto huyo pia aweze kuuawa, lakini mama ifanye jitihada zake kumweka mtoto nje ya geti, akimwambia ingekuwa ni vema kama angeweza kukimbia ili eneo. Na hata pia mama naye aliweza kushambuliwa na wanyabumbu, akaweza kumkatisha moto. Kizaazaa aliyesalia ni mtoto tu katika Satai family. Basi bibi baada ya kugundua atamkamata kwa vazi, akaenda kubadilisha mavazi, akavaa vazi la kijakazi, akaenda kujificha sehemu moja ndogo zaidi, lakini ndani kulikuwa na ule chalii naye alikuwa amejichimbia huko. Sasa mzee anakuja, maana anahisi kuna mchakacho umesikika huko. Baadaye bwana mdogo aliweza kutoka tu, na hapa alikuwa anahitaji kumsaidia bibie. Alisema nimemwona binti huyo. Mzee anamwambia kwa sasa yuko wapi? Bwana mdogo anamwambia ametoka kwa upande wa pili. Ina maana bwana mdogo aliweza kusaidia maisha ya binti. Basi mzee alimwamini kijana wake. Aliambia kwa leo umeweza kujifunza nini kwa yote ambayo yanaendelea kwa wakati huu, kwa sababu bado unaonekana una udhaifu, lakini pia bado unaonekana hujajifunza namna ya kuwa mwanaume. Basi mzee alichoma eneo lote ili asije akapatikana masalia. Hayo alimwambia baadaye ilikuwa ni furaha sana kwa upande wake, alikuwa anapewa masifa mengi sana ya ushindi kwa kile ambacho anakifanya. Na hii sasa kwa bwana mdogo kule alikofungiwa, kuna kitu ambacho kiliingia katika mwili wake, kilikuwa kina black magic. Sasa ni kama moshi ambao ulikuwa una miujiza fulani hivi. Tunaachana hiyo basi, tunakuja miaka 10 baadaye. Kuna wadada wana dance hapa. Lakini pia kuna binti mmoja ana dance kiumaili zaidi. Hatuwezi kujua binti huyu ni nani. Ila tutakwenda kujua hapo mbele ya safari. Alikuja hapa kwa mission moja maalum, sababu kuna viongozi ambao wanafanya kazi ya kuwauza mabinti kwa mtaalamu ambaye anaitwa Sajo. Aliweza kumdhibiti mtu huyo, lakini ukelele wa mtu huyo uliwapa nafasi walinzi kuweza kutambua kuna kizaazaa. Basi ilikuwa ni kamparanganyo sasa, bibi atawezaje kutoka katika eneo la walinzi wengi? Alijitahidi kupambana sana na watu hawa ili aweze kutengeneza nafasi ya kutoka, lakini pindi akiwa amelazwa chini aliweza kuingilia mnyabumbu mmoja kwa ajili ya kumpiga tafu binti ili aweze kutoka salama. Baadaye wakiwa wanatoka salama katika ile eneo, walifikiria kitu kimoja ambacho anaweza kufanya kwa wakati huo, kuweza kushuka na kuingia ndani ya maji. Basi upande wa pili katika soko akiwa ametoka kwenye kizaazaa kile, basi binti huyo alikuwa akiambambana akisema kwamba tangia mtu huyo ameshika nchi kumekuwa na shida sana ya njaa, uwizi na mambo amekuwa haendi sawa. Binti anafahamika kwa jina la Kira. Tutakwenda kujua mengi zaidi hapo mbele. Kumbuka hapa ni episode ya kwanza tu, kichuma bomba sana kinatoka kwetu pale DC Production, jumba la burudani. Huyo hapa babao Ite Mgojoson. Basi binti alikuwa anahitaji kwenda kulipia nguo yake. Sehemu moja aliona kuna fundi, lakini sasa kwa sababu alikuwa anaonekana kimaskini aliweza kubaguliwa. Sasa binti aliamua kupita kwa nyuma ili aweze kukutana na huyo fundi ambaye wanasema ni maarufu lakini anajificha sana. Baada ya kuchungulia tu aliweza kugundua mtu mbona ni wa kiume, kwa sababu wakati huo shughuli za ushonaji zilikuwa zinafanywa na wanawake. Lakini pia mtu huyo alivyomwona binti huyo alikuwa katika mshangao mzito zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu inayofuata? Binti anasema aisee, mtu Mtu huyo ana ubaridi wa hali ya juu. Hii hapa ni episode ya kwanza ya mzigo bomba sana wapa White Love Song of Illusion, ikiwa natokea kwangu mimi Itefalu DJ. Asante sana kwa time yako. Tukutane katika episode safi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba sana hapa. Lakini kwa 0686414059 tukipata kigongo hiki hapa kile oji kabisa kilichopigwa na madj wakali wote wa Tanzania na Lesecha Yoshamita pa katika mikono salama zaidi, lakini burudani bado ikiwa natokea kwetu pale kitengo na baba na baba, tunazidi kukuletea muktadha wa picha bomba zaidi hapa. Hatimaye tukiwa na episodi safi kabisa, episodi ya pili tu, na ni baada ya kutamba na episodi ya kwanza, tunahitaji kujua muktadha wa mambo mengi sana ambayo yamejificha katika sehemu ya pili ya picha ambayo ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Lakini kumbuka inatokea kwetu pale SDC Production, jumba la burudani. Hatimaye tuende tukaendelea kuenjoy burudani moja bomba zaidi, lakini ikiwa malizawa zaidi hii hapa kutoka SDC Production pale. Na hii sasa utaipata online tu kupitia namba ya simu ambayo iko chini hapo ya 0686414059 popote nje na ndani ya Tanzania. Ungana nasi katika burudani bomba zaidi hapa. Wasema Love Song for Illusion na baba la baba ndo naichapa kinyabumbu zaidi. Hebu tuguse pale ambapo tuishia katika episode ya kwanza. Wasema ulikuwa ni mshangao sana baada ya binti kuweza kujikuta mkia mwamba na hapa alikuwa kuna kitu ambacho alikiona ni cha tofauti zaidi. Lakini sasa hata hivyo binti huyo aliweza kumrejesha katika hali ya kawaida, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha tu anamtengenezea nafasi ya kuweza kumshonea vazi lake. Hayo pia binti aishusha sana na kitu ambacho anafanya mtu huyu. Agundua ni mtu ambaye anafanya jambo kwa siri sana, kiamini ya kwamba kwa mtu huyu ni kama mtu ambaye anazuiliwa kufanya kile ambacho anakifanya. Lakini pia kazi ya ushonaji kwa miaka hiyo ilikuwa ni kama kazi ambayo inafanywa na watu wenye jinsia ya kike. Lakini sasa mwanaume alikuwa tayari ana talenti kubwa zaidi, hivyo alikuwa anaipenda sana kazi. Hata hivyo binti aliweza kumpa ushauri tu, alisema siku zote hakikisha unakifanya kitu ambacho unakipenda, kwa sababu hiyo ndio njia ya kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya. Na hata hivyo mshikaji aliweza kumrudishia binti mchoro, akisema kwa sasa hahitaji kuifanya design ya hilo vazi. Hata hivyo binti alimchimba binti sana, anasema mimi nitakulipa kiasi cha fedha, lakini pia kama utashindwa kufanya hiki, nitaitoboa siri kile ambacho nakifanya katika ile eneo. Basi mwanaume kwa maneno fulani alikutana nafasi ya kuweza kukataa kile ambacho anaambiwa kwamba lazima kisha atengeneza nafasi kuweza kumsaidia bibie. Basi wazidi kusonga kitaalamu zaidi, pia uzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi. Asiwe basi alikuwa na namna tu anaweza kukubaliana na kile kitu. Lakini sasa binti anamuita Ijai, hii ni kama kaka, lakini mshikaji aliweza kutambua kwamba bibi anafahamika kwa jina la Kila, na hata hivyo aliambiwa kesho tu binti Kila atakuja kulifuata vazi lake. Ilimshtua sana mwanaume, lakini hatujui kwa nini, ila binti kuna kitu ambacho alimwambia kuweza kumweka sawa katika kumbukumbu ya maisha. Sasa katika jumba la kifalme Enuchi alikuwa anamtafuta sana Prince. Anasema tumejitahidi kutafuta kila sehemu Enuchi Neon. Baba alikuwa anahitaji kukuona wewe. Basi bwana mdogo aliweza kufika tu sehemu ambayo mzee alikuwa anaendelea kula bata na familia na concubine wa pembeni. Anasema sijajua ni wapi ambako umeenda, lakini ni mtu ambaye unashindwa kunijibu kile ambacho nakuuliza kwa wakati huu, na wako ukipoteza muda juu ya kitu ambacho hakina faida. Sasa tafadhali wachane na hilo jambo, kwa sababu kwa wakati huu sina mudi nzuri zaidi. Basi yule concubine ambaye naye na mtoto wake wanamuita Consolate Chiong alikuwa anachochea chochea tu ili bwana mdogo aweze kudharaulika na kuweza kupata fedhea, kiamini mtoto wake anaweza akapata hiyo nafasi. Lakini hata hivyo kumkata moto mkali, anambia bana, nafikiri wakati sasa wa kufanya kile ambacho nakiona sahihi. Lakini pia mzee aliweza kuondoka na kusema hata hivyo nilijua tu kwamba ataniambia kitu cha namna hii. Anasema huyo siku zote amekuwa ni mtu ambaye haonekani kama anatamani kuweza kuliongoza taifa. Hivyo nafasi itaenda kwa mtu ambaye ana uhitaji wa kuliongoza taifa. Lakini pia kaka yake sasa alimpiga biti sana bwana mdogo. Anasema kesho kuna mawindo, lakini itakuwa vyema kama utaweza kuungana na sisi. Mdogo anambia Ah Hyung Jin, yani baba zake. Anasema hata hivyo hujajua kiasi gani mfalme ananikubali sana mimi na sio wewe. Kwa hiyo nadhani unapoteza muda wako tu. Wewe alikuwa na cha kujibu zaidi. Sasa mambo anajinoa kujiweka sawa zaidi kwa ajili ya mashindano ya kesho. Lakini kila akijaribu anajiona kama ni mtu ambaye ana target. Basi majira hayo aliweza kufika mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe kama ni mke wake wa baadaye. Anasema unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha zaidi kuhakikisha unakabiliana na hicho kitu ambacho kipo kesho, kwa sababu Grand Prince anaonekana Saju Yong yuko vizuri zaidi yako wewe. Sasa nini ambacho utafanya kuhakikisha unakuwa bora upande wake? Basi mwanamama alikuwa na mashaka zaidi. Anasema sijajua kwa nini unafanya yote haya, lakini kama naweza nikapoteza nafasi yangu, unaweza kuolewa hata na kaka mkubwa tu, mambo yakawa sawa zaidi. Unaweza kufanya kile ambacho kitakuwa sawa kwa upande wako. Ilimkata sana huyo ambaye alikuwa ni kama queen wa baadaye, baada ya kuambia maneno na bwana mdogo. Lakini sasa mama akiwa na ambamba huko, mzee alikuwa anakula bata tu kwa sababu anajiandaa kwa shughuli kali sana siku ya kesho. Hivyo watu walikuwa wanatumbuiza kitaalam zaidi. Kumbuka mtaalam Sajo ni mzee wa bata sana Nyamela ambaye alipindua ufalme. Basi majira usiku Crown Prince alipata nafasi ya kuweza kujadiliana na bodyguard wake juu ya kitu ambacho kitatokea kesho. Anasema hata hivyo nimekuwa nikiwa nazidi kupatiwa manyanyaso, lakini sasa sioni kama na mudi ya kwenda kujumuika katika shughuli ya uwindaji kwa siku ya kesho, kwa sababu naona kila mtu anaamini mimi sitaweza. Basi pia majira usiku alipitia kamshono ambako alikuwa amepewa na bibi aweze kumdesignia vazi, lakini kuna namna tu alikuwa anaona Sam tu naye kama anaingia kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Basi alfajiri ya mawindo sasa aweza kufika Enuchi, na hapa alikuwa anajaribu kuuliza tu kama Prince aliweza kulala usiku au hakuweza kulala. Anasema kama alilala basi Akia atakuwa ameingia ndani yake, lakini sasa kama aliweza kukesha pasipo kulala, Akia hawezi akaingia tena kwa wakati huo. Huyo Akia ni nani ambaye anasadikika ana uwezo wa kuingia katika mwili wa bwana mdogo? Tukapata kujua habari yake zaidi. Hii hapa ni bonge moja la picha. Wewe tulia tu taratibu, uzidi kusogea. Basi Enuchi alipata muda wa kuongea kidogo na kijana. Aambia sasa inakuwaje juu ya shughuli ya mawindo ya leo. Bwana mdogo hakutia neno lolote. Basi mzee anajaribu kuuliza tu kama kijana anaweza akajumuika nao katika siku ya leo ya mawindo, lakini anamwambia samahani kwa hilo mkuu, sidhani kama atajumuika nasi. Basi walikuwa wanahitaji kuingia kwa ajili ya kufanya mawindo. Hizi ni kama sherehe maalum ambazo zinafanyika mara nyingi sana huko Korea miaka ya zamani, shughuli za uwindaji, yani mfalme na vijana wake. Mzee akiwa anaenda anashangaa ghafla kuna mnyabumbu anakuja na farasi kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sasa najiuliza nani yule bwana mdogo Prince Yun. Leo amechangamka sana huyo. Leo anafika pale, mzee, sidhani kama ungeweza kufanya pasipokuwa na mimi. Hasa bwana mdogo mbona kama amechangamka mchangamko wa ajabu sana. Wanasema shughuli ya uwindaji ilianza. Basi kaka mkubwa alikuwa anaonesha uwezo sana, lakini sasa bwana mdogo alikuwa ni moto zaidi. Waambiwa alivuta hiyo moja ilimparasa mzee mzima blaza, lakini haikumletea madhara, kizaazaa zaidi. Basi mzee akiwa kwenye target huko anahitaji kumdondosha Odiga, alifeli, afu bwana mdogo akaja akaklia mambo. Mzee likacheka lisaje. Anasema huyu ndo mwanangu nayemjua mimi, hawezi kuwa boya boya zaidi. Lakini pia kaka mkubwa alipata mashaka sana, anasema uwindaji wake wa leo ni wa tofauti sana, na leo amechangamka sana. Yule boya boya kwa nini leo anaonekana amechangamka hivi? Bwana, tukutane katika episodi safi ya tatu kujua muktadha wa burudani bomba sana hapa. Bachuma inakuwa kwa jina la Love Song of Illusion ya kwetu sote. Tukutane katika episodi ya tatu tu kwenda kuenjoy utamu burudani bomba sana hapa ambayo inatokea kitengo pale. Lakini pia itakuwa vema zaidi kuzidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili kufanya mzigo uweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa 0686414059 pale popote nje na ndani ya Tanzania utakwenda kuipata picha hii hapa ambayo inatokea kitengo. Hiyo sasa inasambazwa tu na kitengo Movie Online ambayo iko chini hapo. Kwa hiyo itakusaidia kupata mwongozo wa namna gani utaipata picha hii hapa nje na ndani ya Tanzania. Hii hapa sound ya babao ni Tefalu DJ Gojosoni, au sio? Here we go, ciao.